Habari yako mtabiri mkuu Afrika?
Salama kabisa na karibuni tena.
Ndio.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Shukrani sana.
Poleni kwa safari.
Asante sana.
Na nawasikiza leo mnataka tuzungumzie nini? Karibuni sana jamani.
Leo mtabiri mkuu tumefunga safari kutoka Dar es Salaam. Tumekuja mkoani Tanga.
Ndio bwana.
Tumekuja kupata mwendelezo wa matabiri, lakini leo tumekuja na jambo moja la tofauti kidogo.
Ndio bwana.
Tulishazoea tukija hapa tunatabiri masuala ya kimichezo ambayo yanahusu na timu zetu za hapa hapa Afrika, nikimaanisha Tanzania na nchi nyingine ambazo za jirani.
Ndio.
Lakini leo tumekuja utupe matabiri ya UEFA Champions League kati ya PSG na Arsenal.
Ndio bwana. Ndio.
Ni nani ambaye atatoa ubingwa siku hii ambayo mechi hizi zitachezeka tarehe 30 Mei au nikimaanisha tarehe 30 mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Karibu sana mtabiri mkuu wa Afrika.
Asante sana. Umesema mashindano yanaitwa?
Mashindano yanaitwa UEFA Champions League.
Mashindano yanaitwa UEFA Champions League, ndio bwana.
League Ndio.
Baina ya timu ya
PSG na Arsenal final.
Hii ni final.
Ni final ndio.
Itachezwa lini umesema?
Itachezwa tarehe 30 mwezi wa 5 ama 30 Mei.
Mei 30.
Mei 30 tuseme.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza kama ninavyosema kila siku, au sio bwana? Mimi sio mara ya kwanza kuzungumza hivi vitu, au sio bwana?
Ndio.
Lakini mimi huwa sipendagi pia kuvizungumza.
Ndio.
Sipendagi sana kwa sababu hivi vitu hivi vina mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo sipendagi sana kuvizungumza.
Ndio.
Lakini kwa sababu mmetaka nizungumze.
Ndio.
Na nyie mmefunga safari kwa sababu ya hivyo.
Ndio.
Au sio bwana? Mimi basi nitawaambia tu.
Ndio.
Sasa cha kuangalia hapo kama tunavyosema ni jina la kwanza la ile timu, au sio jamani?
Ndio.
Na mpinzani wake jina lake la kwanza, au sio bwana? Na tarehe ya ule mchezo.
Ndio.
Ndio anatoa mshindi, au sio jamani?
Ndio.
Sinawaambiaga sio mara moja.
Sio mara moja.
Nishawaambia sana.
Ndio.
Sasa umesema timu inaitwa PSG, au sio bwana?
Ndio.
PSG pamoja na Arsenal.
Arsenal.
Si ndio bwana?
Ndio.
Basi sawa, cha kuangalia sasa hapa ni vile vile ni namba. Namba ndio mpango mzima, au sio?
Namba ndio mpango mzima.
Namba ndio mpango mzima.
Kama unavyosemaga.
Kama ninavyosemaga.
Ndio.
Haya, tunaangalia PSG P. Nambari yake ni 16.
Namba yake ni 16.
Maana yake ukihesabu A B C D utakuta P ni ya 16.
Ya 16.
Au sio bana?
Ndio.
Mwenzake ni Arsenal, au sio bana?
Ndio.
Arsenal yeye ni A.
Ndio.
A ni 1.
Ndio.
Sawa bana.
Sawa.
Kwa hiyo pana 16 na 1.
Ndio.
Hizo ndo zinazoshindana.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Yaani kinachoshindaniwa hapo ni 16 na 1 ndo zinazoshindana.
Ndio.
Sio zile timu.
Sio zile timu.
Umeelewa vizuri? Yaani namba ndo zinazoshindana hapo. Tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Kwa hiyo sasa hapo cha kuangalia kwamba PSG wenyewe ni 16.
Ndio.
Arsenal ni 1.
Ndio.
Mchezo unataka 30.
Ndio.
Hakuna mwenye 30.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Hakuna mwenye nini?
30.
Hakuna mwenye 30. Sasa kitaratibu hapo hakuna mwenye 30. Kwa hiyo mshindi tunampataje? Maana mechi umesema ni final.
Final.
Final lazima apatikane mshindi.
Mshindi.
Lakini tunaona hamna mwenye nini?
Mwenye namba.
Hamna mwenye namba.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Sasa basi cha kuangalia ni ile 30.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Cha kuangalia cha kwanza ile 30 ina 3 na 0.
Ndio.
Ina 3 Na 0.
na 0.
Nisikize mimi na hata hawezi kukwambia mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Nisikize mimi hapa.
Ndio.
Ile 30 ina 3 Na 0.
na 0.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Imeanza 3 afu huku mwisho kuna
0. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Sasa kama nilivyo ninavyoambiaga siku zote, ile 3 maana yake ni ndugu, ni pachali.
Maana yake ni pachali.
Maana yake ni pachali. Ni 3 ile ni ndugu, ni pachali.
Ndio.
Na ile 0 maana yake ni kupoteza.
Ni kupoteza.
Umeelewa vizuri bana? Maana yake ni nini?
0, kupoteza.
Maana 0 ni kupoteza.
Ndio.
3 tumesema ni ndugu, ni pachali.
Ndio.
Lakini 0 tumesema ni kupoteza.
Kupoteza.
Kwa hiyo maana yake inakwambia ile namba.
Ndio.
Maana yake inakwambia hivi ile namba, pana ndugu watatu.
Ndio.
Watapoteza kwa timu moja.
Pana ndugu watatu.
Pana timu tatu.
Ndio.
Zilizotoka nchi moja.
Ndio.
Ambazo zitapoteza kwa timu moja.
Kwa maana ni ndugu.
Yani ile si ndugu, tumesema ile 30 ni 3 na 0. Maana yake ile 3 tumesema ni ndugu.
Ndio.
Na ile 0 maana yake ni kupoteza.
Ni kupoteza.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Maana yake ni nini?
Kupoteza.
Ni kupoteza. Sasa maana yake ndio unaambiwa sasa hapo. Namba ndio inakujulisha wewe sasa.
Ndio.
Kwamba Pana timu tatu zilizotoka nchi moja zitapoteza kwa timu moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili ni swala la kikumbukumbu zaidi. Yaani mshindi wetu atakuja kwa kumbukumbu zaidi.
Ndio.
Sasa ni nyie kuvuta kumbukumbu tu, au sio bana?
Ndio.
Nyie ndio mnaofuatilia mashindano nyie wenyewe huko. Ni kuvuta kumbukumbu kwamba je, PSG katika mashindano haya alimtoa nani? Yaani lazima tuangalie kwamba je, PSG yeye alishawahi kuwatoa ndugu wa Arsenal wawili?
Ndio.
Au Arsenal alishawahi kuwatoa ndugu wa PSG wawili?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna timu ilishawahi kuwatoa ndugu wa mwenzake wawili, basi huyu watatu pia atapoteza.
Kwa sababu mtabiri mkuu tukisema tunarudi kwenye kumbukumbu hapa, PSG alimtoa Chelsea kwenye hatua ya 16 bora.
Ndio bwana. Ndio.
Na PSG alimtoa Liverpool kwenye hatua ya 8 bora. Na unalizungumziaje kwa hapo tukisema tunarudi nyuma kidogo kwenye kumbukumbu?
Ndio maana nikasema hili ni swala la kikumbukumbu.
Ndio.
Nimekutafsiria ile tatu inavyotaka.
Ndio.
Ile tatu inataka ndugu watatu wa nchi moja watafungwa na timu moja wote.
Ndugu watatu wa nchi moja. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni 3-0.
Ndio.
Sio tuko sawa?
Tuko sawa.
3-0. Pana ndugu watatu watapoteza kwa mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Pana ndugu watatu watapoteza.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuangalia kama je, kama ninavyosema ni kurudi nyuma katika kumbukumbu zenu nyinyi, au sio bana?
Ndio, ndio.
Kuangalia je, huyu PSG alimtoa nani?
Ndio.
Ni kwamba kama PSG umesema alimtoa Chelsea, si ndio?
Chelsea. Ndio. Kwenye hatua ya 16 bora.
Kwenye hatua ya 16 bora, si ndio?
Ndio.
Lakini akamtoa Liverpool kwenye hatua Ya 8 bora.
ya 8 bora. Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Kwenye hatua ya 8 bora akamtoa Liverpool.
8
Kwa hiyo sasa lazima tuangalie, je, huyu Arsenal na Chelsea na Liverpool, je, wametoka nchi moja? Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Ndio.
Je, wanashiriki ligi moja?
Ndio.
Sijui tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Tuko sawa eh?
Naanza kukuelewa hata mimi mwenyewe.
Tuenda sawa sasa.
Tunaenda sawa.
Tunaenda sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama PSG alimtoa Chelsea umesema, Na akamtoa Liverpool.
Ndio. Ndio.
Na pale tumeona pana ile 30 ni ndugu watatu wanapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Kama alimtoa Chelsea akamtoa Liverpool.
Ndio.
Sasa tunaangalia sasa, je, nani ana connecting na hao wawili? Kama PSG ana connect na hao wawili, basi Arsenal anashinda.
Ndio.
Lakini kama Arsenal ana connect na hao wawili, PSG anashinda.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Kwa hiyo ndio hoja hiyo na hakuna kingine.
Ndio.
Sio tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia sasa, je, Arsenal au sio bana?
Ndio.
Ana ndugu na Chelsea? Ana undugu na Liverpool?
Ndio.
Na undugu hapa sio undugu wa nini? Ni undugu ina maana wametoka sehemu moja, wametoka nchi moja.
Ndio.
Au sio bana? Wametoka nchi moja.
Ndio.
Wanacheza ligi moja.
Ndio.
Kama wanacheza ligi moja na PSG amewafunga hawa wawili, basi jibu nafikiri mnalo hapo.
Ndio.
Sitaki kuendelea mambo mengine. Swali liko wapi?
Mtabiri kidogo umeweza kunifurahisha hata mimi. Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba PSG ndo atatoa ubingwa siku hiyo tarehe 30 Mei.
Wasema wewe, sisemi mimi sasa.
Lakini kutokana na matabiri yako ambayo anasema mtabiri mkuu, mimi nimefuata matabiri yako, ni mimi nimekusikiliza kwa makini na nikaweza kukufuatilia vizuri. Lakini kulingana na matabiri yako mtabiri ndo ameeleza hivyo.
Mimi sikiza nikwambie. Mimi ndio maana ya mambo sitaki kuyazungumza. Au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu mambo yanaleta uhasama.
Ndio. Yanaleta utata.
Yanaleta utata. Sitaki kuyazungumza moja kwa moja.
Ndio.
Lakini nimekupeni hapo dira, chukueni hiyo.
Ndio.
Hiyo ndio dira ya ushindi.
Ndio.
Hiyo ndio dira Nimekwambia hivi, ile 30 ni 3 na 0.
ya ushindi. Ndio. Ndio.
Na nikakwambia ile 3 ni pachali.
Ndio.
Lakini pachali hizi za leo zinapoteza. Angalia kuna 0 huko mwisho.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nikakwambia pachali hizi za leo zinapoteza.
Ndio.
Yaani pana timu tatu za nchi moja zitafungwa na timu moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna timu tatu ambazo zitashiriki ligi moja zitafungwa na timu moja zote kwenye mashindano haya.
Ndio. Sasa Ndio.
Kwa hiyo cha kuangalia ni kwamba niseme niseme.
Sema.
Niseme niseme.
Sema.
Niseme niseme.
Sema.
Basi nafikiri akili kichwani kwako hapo umenielewa sasa. Umenielewa hapa sasa?
Hapo nimekuelewa vizuri mtabiri.
Si ndio bwana? Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Ndio cha kuangalia hicho.
Ndio.
Kwamba pana timu tatu zitapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Ndio maana ile 3 na 0. Ile 3 ni ndugu.
Ndio.
Na ile 0 ni kukosa, kupoteza.
Ndio.
Si tunajua 0 hamna kitu bwana.
Ndio.
Si ndio?
Kwa hiyo 3-0 maana yake pana ndugu watatu watapoteza kwa timu moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa kama PSG amemfunga Chelsea kama ulivyosema kwenye mashindano haya, alimtoa Chelsea na akaja akamtoa Liverpool, si ndio bana?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia je, hao Liverpool na Chelsea wana connect na timu gani kati ya PSG na Arsenal?
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio, ndio.
Basi kama kuna mmoja wana connect naye, yani kama wanashiriki naye ligi naye mmoja au kama wanatoka nchi moja, huyo atapoteza.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Mimi nimekuelewa, mtabiri mkuu.
Ndio.
Mimi nimekuelewa vizuri kwa sababu hapo ulivyozungumza kwamba ulivyozungumza nchi moja, nikajiuliza mimi kwamba huyu nani huyu PSG, timu nyingine ambazo umezitaja zote nadhani zinatokea Uingereza, lakini nilichokuelewa mimi kwamba PSG wanatokea France.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tofauti kidogo hapo upo. Kwa hiyo ina maana hii ni timu ambayo kutokana na maelezo yako wewe, hii ndio itatoa ubingwa.
Wewe ndio wasema sasa, sio mimi.
Yaani kulingana
Mimi sijasema hivyo.
na maelezo na maelezo na vielelezo vya matabiri yako.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Mimi nimekueleza maana ya namba 30.
Ndio.
Unajua mimi sifuatiliaji mambo ya mipira sana.
Yaani mimi nilivyotazama matabiri kutokana na maelezo yako ndio nimeelewa hivyo.
Umeona? Ni hivi kwamba ile 30 inataka.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuangalia kama PSG amewafunga ndugu wa Arsenal, basi PSG anapata.
Ndio.
Kama Arsenal amewafunga ndugu wa PSG, Arsenal anapata.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo. Na ndio maana kwamba hili ni swala la kikumbukumbu.
Ndio.
Ni swala la kikumbukumbu zaidi.
Ndio.
Umeona kwamba ile inataka 3-0 bana, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna timu tatu zitapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Kuna timu tatu ndugu ambazo zitatoka nchi moja zitapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuangalia, ni kurudisha kumbukumbu nyuma kwamba huyu PSG kamfunga nani? Wewe ukaniambia kamfunga Chelsea. Si ndio bana?
Ndio.
Kamtoa Chelsea kwenye hatua ya 16 bora.
Alifunga Chelsea 16 bora. Ndio.
Nikasema hebu wewe tena ukasema vile, lakini pia alimtoa Liverpool kwenye hatua ya 8 bora.
Ndio.
Sasa hiyo tatu, kuna mtu watatu atakiwa kupoteza hapo. Na ndio maana unaona pale watatu 0, yani kuna watatu watapoteza tena.
Ambayo watatu ni nani? Tuambie, tunaomba.
Wewe sasa wasema hivyo, mimi sijui. Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo mimi naishia hapo, au sitaki kusema maneno mengi. Unaona?
Ndio.
Sitaki kuzungumza maneno mengi, lakini nimekupa maana.
Mengi.
Lakini sasa ile yenyewe ile 30 pia tunaangalia nani ana nguvu nayo, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ile 30 ni tatu.
Ndio.
Tatu lazima upate mara tatu.
Ndio.
Lazima upate mara tatu.
Mara tatu.
Kwa hiyo kama tumekwisha kugundua sasa
Ndio.
kwamba PSG alimtoa Chelsea, si ndio bana?
Ndio.
Lakini PSG akamtoa Liverpool kwenye mashindano haya.
Ndio.
Hapo tunaona Arsenal yuko hatarini.
Ndio.
Tunaona Arsenal yuko hatarini kwa sababu gani?
Iko hatarini, ndio.
Kwa sababu Arsenal anakwenda kukamilisha utatu.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Tuko sawa?
Kwa hiyo ule timu ya tatu ndio tuseme ndio Arsenal.
Yaani hivyo, si umeona pana 3-0 pale?
Ndio.
Kwa hiyo pale hapo Arsenal ana shida.
Ndio.
Tuko sawa hapo ndugu zangu?
Hapo tupo sawa.
Arsenal ana nini? Ana shida, ana cha kufanya zaidi ili apate.
Ana shida. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini ile tatu lazima tuangalie mara tatu, au sio bwana?
Ndio.
Cha pili tunachoangalia pale ni ile 30 tunaigawa kwa 12. Tunaigawa kwa 12 kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu nyota zote zipo 12. Kila namba lazima uigawe kwa 12 ndio utapata jibu lake.
Ndio.
Kwa hiyo tukiigawa ile 30 kwa 12 inaingia mara 2 kwa 24, si ndio bwana?
Ndio. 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 Ndio.
Inabaki namba 6.
Ndio.
Si ndio bwana? Inabaki namba 6.
6.
Sasa tuangalie PSG. Tumesema PSG namba yake ni ngapi? Tumesema P ngapi?
P 16.
16. 16. Na ile 30 imebaki, tumeigawa kwa 12 imebaki ngapi?
Ndio.
Imebaki 6.
6.
Arsenal A 1.
Ndio.
Hapo PSG ana nguvu.
Arsenal yeye mmoja, ndio.
Hapo PSG ana nini?
Anapita.
Ana nguvu kwa sababu ile 6 yeye anayo. Na yeye ni 16, kwa hiyo ile 6 yeye nini?
Ndio.
Anayo.
Mtabiri mkuu, swali jingine kidogo nataka uliweke wazi.
Ndio.
Ulikuwa ukitabiri katika matabiri yako ambayo mbalimbali huko nyuma sana sana, sikupata sana bahati ya mimi kuja kukuhoji kwenye timu sana za Ulaya, lakini nilikuwa nimebobea sana katika timu za Tanzania hapa Simba na Yanga.
Ndio bwana.
Sawa? Ulikuwa ukizungumzia kwamba timu fulani itashinda, kidogo ulikuwa unaweka kwamba wafanye nini ili mradi waweze kukamilisha bahati yao ya ushindi kulingana na namba yao. Ulikuwa unazungumzia hivyo. Sasa nataka niulize, je, hata kwenye timu za Ulaya masuala hayo yapo kwamba umezungumza, japokuwa wewe mwenyewe hukuliweka wazi sana, lakini katika maelezo yako mimi nimeona kwamba PSG inafanyaje, itatoa ubingwa na itashinda. Si ndivyo kwamba Arsenal atafungwa siku hiyo au atashindwa.
Wewe ndio usema. Wasema wewe lakini sio mimi sasa.
Sawa.
Watu elewa.
Tuelewane hapo. Wasema wewe sio mimi.
Kutokana na maelezo yako.
Wasema wewe, unajua hivi vitu hivi. Mimi sitaki kuvisema kwa sababu gani?
Kwa hiyo swali langu liko vipi hapo mtabiri? Kwamba yani sasa hiyo PSG au tuseme haya timu ambayo itashinda siku hiyo, kwamba ni kuna taratibu gani wafanye? Kwa sababu mimi nimeshazoea nikikufuatilia kwa matabiri yako ya Tanzania huwa wanasemaga hivyo kwenye timu zetu za kinyumbani. Je, hata Ulaya masuala hayo yapo au ni huku tu?
Namba ziko dunia nzima.
Ndio.
Na uzuri wenzetu Ulaya wanajua namba kuliko sisi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Yaani Ulaya, Arabuni namba wanazijua kuliko unavyofikiria wewe. Na namba ndio maisha, nisikize mimi, hawezi kuambia mtu.
Ndio. Namba ndio maisha.
Umeelewa? Namba ndio zinatoa hatima ya kitu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ndio kama hapa ninavyokuambia, au sio bana?
Ndio.
Ile 30 ni 3 na 0.
Ndio.
Kwa hiyo 3 na 0, ile 3 ni ndugu.
Ndio.
Na ile 0 ni kupoteza.
Ndio.
Maana yake pana ndugu watatu watapoteza kwa timu moja.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Pana ndugu watatu watapoteza kwa timu moja.
Kwa timu moja.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hili ni swala la kikumbukumbu.
Ndio.
Kwa hiyo rudini nyuma ya mashindano kwamba je, PSG alishawahi kuwatoa ndugu wawili wa Arsenal?
Ndio. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Hapo nakuelewa vizuri mtabiri.
Wewe ukabainisha, ukasema PSG katika kumbukumbu alishawahi kumtoa Chelsea na akamtoa na Liverpool.
Ndio. Chelsea. Ndio.
Tukasema sasa kama je Chelsea na Liverpool wana undugu na Arsenal? Na undugu sio undugu wa undugu, ni undugu wametoka nchi moja.
Ndio. Undugu sio kuzaliwa wote.
Sio kuzaliwa. Je, ni undugu wametoka nchi moja, wanashiriki timu moja?
Ndio. Ndio.
Sio unaelewa vizuri?
Ndio.
Wametoka ligi moja. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kama Chelsea kapoteza kwa PSG na Liverpool alipoteza kwa PSG, hao ni wawili.
Ndio. Ndio. Sawa.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo Arsenal sasa hapa yeye tayari ni ndugu na hawa kwa sababu anatoka ligi moja, anashiriki nao mashindano moja, wametoka nchi moja, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo hapo undugu wao ndio unapopatikana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umeona pana 3 na 0. Kwa hiyo Arsenal hapa ana hatari ya kupoteza tena.
Ndio.
Sio unaelewa vizuri? Na nisikize mimi, hawezi kuambia mtu mwingine.
Ndio, ndio.
Sio tuko sawa hapo?
Tuko sawa sasa.
Kwa hiyo Arsenal anaweza kupoteza hii mechi.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu akifanya anaweza kupata pia. Nisikize nikwambie kitu.
Ndio.
Na nitakupa maana ile tatu lazima uitafutie sababu tatu.
Ndio.
Siisha kuambieni?
Ndio.
Siisha kuambieni?
Ndio.
Lazima uitafutie sababu tatu.
Sababu tatu.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ya PSG ana nguvu.
Ndio. Ndio.
Kama sijajua kama je Arsenal naye alishawahi kuwafunga ndugu wa PSG, maana hatujui kwenye mashindano haya.
Ndio.
Lakini kama itatokea hivyo basi inawezekana pia yeye akapata.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe mwenyewe kwa ushahidi wako umeshautoa, umesema kwamba alimtoa Chelsea, mimi sijui.
Ndio.
Na ukasema alimtoa Liverpool.
Ndio.
Na kwa sababu Liverpool na Chelsea wanashiriki ligi moja na Arsenal, na pale pana ndugu watatu watapoteza kwa timu moja.
Ndio. Ndio.
Sio unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kuna huyu ndugu watatu naye ana hatari ya kupoteza. Ingekuwa 31 pale, ningekwambia huyu ndugu watatu wanapata. Umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu 30, tuko sawa ndugu yangu?
Ndio.
Huyu ndugu watatu anaweza kupoteza kwa asilimia nyingi sana. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo sasa mtabiri, mimi nazungumzia kwamba hiyo timu ikitaka ipate bahati yake ambayo kwamba wafanye nini sasa katika timu yote ambayo itakuwa ina namba za kushinda labda au inataka ishinde.
Ndio bwana. Ndio hiyo hiyo.
Kwa sababu hizo timu zote zipo mbili na ushazungumza katika matabiri yako pia inawezekana pia timu fulani inaweza ikafanya jambo ikaweza kubadilisha pia matokeo.
Ndio.
Nataka ulizungumzie au uliweke wazi katika hilo, katika timu ambayo ina bahati ya kushinda.
Kwanza hatuwezi kuzungumza hivyo.
Ndio.
Ni lazima tuangalie ule utatu umekamilika.
Ndio.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Ila ni tatu shekhe.
Lakini utatu umekamilika.
Lazima tuangalie utatu kwanza umekamilika. Umeelewa vizuri? Hiyo ni sababu ya kwanza ndio sema kwamba ni timu za nchi moja, timu tatu za nchi moja zitapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Nikakwambia hiyo ni masuala ya kumbukumbu zaidi. Na wewe mwenyewe ukasema kwamba Chelsea alitolewa na PSG, Liverpool alitolewa na PSG.
Ndio.
Kwa hiyo Arsenal ni watatu.
Ndio.
Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kupoteza Arsenal. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Ndio.
Sababu ya pili ni lazima tuigawe ile 30 kwa 12.
Ndio.
Ukiigawa kwa 12 inaingia mara 2 kwa 24, si ndio bana?
Ndio.
Inabaki namba 6.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
PSG P ni 16.
Ndio.
Arsenal A ni 1.
Ndio.
Kwa sababu ile 30 umeigawa kwa 12 imebaki 6 na PSG ni 16. Hiyo ni sababu ya pili ya yeye kuwa na nguvu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Hiyo ni sababu ya pili ya yeye kuwa na nguvu, kwa sababu kafanana na namba.
Kuwa na nguvu.
Japo umeigawa lakini kafanana na namba.
Ndio. Na namba.
Sababu ya tatu ni kuigawa ile 30 kwa 12 tena.
Ndio.
Inabaki kama tunavyosema, inabaki namba 6.
Ndio.
Lazima tuangalie hii namba 6 ni herufi gani?
Ndio.
Kwa hiyo tunahesabu A, B, C, D, E, F.
Ndio.
Ni herufi F. Namba 6 ni herufi F. Sasa nchi gani yenye F?
Ndio.
Nchi gani yenye herufi F?
Ndio.
Tunaangalia nchi gani bwana yenye herufi F?
Nchi gani? Nchi ambayo yenye herufi F hapo ni PSG French.
Yenye herufi F. Fence.
French ndio.
Fence.
Ndio.
Fence. Fence ndio herufi F.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kama fence ni herufi F, kwa hiyo tunaangalia sasa nani katoka fence?
PSG.
Kati ya PSG na Arsenal yupi katoka fence?
PSG.
PSG.
Ndio.
Basi PSG ana sababu za ushindi.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Kwa hiyo
Na sababu nilizozitoa ndio hizo. Lakini sasa nisikize nikwambie.
ndio.
PSG tumeona ana nguvu kinamba.
Ndio.
Kwa sababu kwanza ule utatu yeye ameukamilisha kama nilivyosema.
Ndio.
Au sio bana? Si ndio?
Ndio.
Lakini Arsenal naye japokuwa timu mbili za kwao zimepoteza kwa PSG, watatu atakiwa apoteze yeye.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu pia Arsenal akifanya anaweza kupata.
Ndio. Ndio.
Na hiyo sasa, hiyo ndio elimu ilipo. Umeelewa vizuri bana?
Na ni kitu gani?
Na
Na ni kitu gani?
ni kuifuata ile tatu inataka nini? Na hiyo ndio kama vile nilivyoambia ni kwenye kipindi kile.
Na hiyo tatu inataka nini?
Tatu ni njano.
Ni njano.
Ni njano kwanza, watakiwa kutumia njano.
Ndio.
Kwa hiyo Arsenal kama atavaa sare za njano anaweza kugeuza matokeo akapata yeye.
Na nazo sasa, maana yake naona nyekundu.
Sijajua sasa kama anazo au hana, maana mimi sio mfuatiliaji, nikuulize wewe.
Ndio. Kama ikitokea hana.
Kama ikitokea hana, tatu inataka chungwa. Si orange.
Ndio. Ndio.
Kule Ulaya wanaita orange.
Ndio.
Watafute tunda hilo orange.
Ndio.
Ile orange unatakiwa unachukua yale machungwa, unayagawa, unachukua ile chungwa, unalikata vipande vinne lile chungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kile kimoja unakiacha, unakula vile vitatu.
Ndio.
Unakula vile vitatu, unaua pale ile.
Vitatu. Ndio.
Unapata wewe. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ile inataka theluthi ya chungwa, orange.
Ndio.
Ukipata hivyo, ukifanya hivyo, kwanza uvae sare za njano zile.
Ndio.
Au sio bana? Sare za njano.
Ndio.
Na unaweza ukaenda sehemu kuna upepo kidogo ukapunga upepo, ukatumia sare za njano, lakini pia ukala hata chungwa kama nilivyokuambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matokeo yanageuka, unapata. Lakini hapa PSG ana nguvu kuliko Arsenal mpaka sasa hivi kinamba.
Ndio.
Tuko sawa bana?
Kinamba, ndio. Ndio.
Kwa sababu ile inataka ndugu watatu wapoteze kwenye timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo kama ndugu wawili wameshapoteza, huyu watatu naye ana nafasi kubwa ya kupoteza.
Kwa hiyo mtabiri unataka kuniambia kwamba Arsenal wakifanya hivyo wanaweza kubadilisha matokeo?
Bila shida yoyote kabisa. Ipo hivyo.
Hata kama namba iko kwa PSG.
Hata kama namba amepata PSG, lakini wewe ukifanya vile namba inavyotaka unafanikiwa.
Ndio. Hasa watafanyaje hivyo wakati namba sio ya kwao? Namba sio ya kwao.
Namba
Namba sio namba ipo kwa Arsenal.
mwenzako anaweza akawa kafanana na namba, maana kuna kupata namba na kufanana na namba.
Na kuifuata namba.
PSG kuna kuifuata namba.
Sawa.
Ni vitu vitatu hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo PSG yeye hajapata namba, bali kafanana na namba.
Na namba. Ndio.
Na Arsenal naye anaweza kufuata namba akafanikiwa, lakini kinamba PSG ana nguvu.
Ndio. Ndio.
Na hii 30 inataka marudio.
Ndio.
Inataka nini bwana?
Marudio.
Marudio. Si unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima pia unaangalia kwamba kama ni marudio, ndio yale niliyokuambia kwamba nani ndugu zake amepoteza kwa huyu mtu, naye atarudia kupoteza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Hapa nimekuelewa vizuri kwa sababu nishakuelewa kwamba PSG amefanana na namba.
Ndio. Amefanana na namba.
Yaani namba haikuwa kamili ya kuweza kuthibitisha ushindi wake.
Namba haikuwa kamili. Kwa sababu si umeigawa.
Kwa sababu si umeigawa ambayo inasemaga umeigawa.
Kamili ni ile ka imefika. Lakini sasa ile umeigawa. Kwa hiyo PSG mwenyewe anatakiwa agawanyike pia. Na hiyo ndio elimu.
Kwa hiyo Arsenal ana uwezekano mkubwa akajaribu kufanya taratibu ambazo umezisema wewe akaweza kubadilisha matokeo hayo.
Uwezo huo upo.
Uwezo huo upo.
Maana kuna kupata namba na kufanana na namba na kuifuata namba ni vitu vitatu tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenzako anaweza akawa kapata namba lakini hakuifuata.
Ndio. Na mtabiri kwa mfano ikaja kutokea kwamba yule ambaye mwenye namba yake tuseme labda afanane na namba ama mwenye namba yake. Je, ni lazima naye awe ana vitu vya kufanya ili mradi aweze kukamilisha ile namba, au mtu akishapata namba ndio kapita?
Ukiwa una namba wewe unakuwa una nguvu ya kupata.
Ndio.
Lakini yule mwenzako sasa asifuate ile namba.
Ndio.
Uhakikishe hicho.
Aye, nazungumzia kitu gani? Kwa mfano mimi nikapata namba ama PSG akapata namba. Je, haina haja ya kufanya taratibu za kutokana na labda na namba, labda ile namba inataka afanye vipi?
Ukipata namba alafu ukifuata namba inakuwa ni rahisi kwako ushindi.
Ndio. Ndio.
Unarahisisha ushindi wako tunasema.
Ndio.
Lakini ukipata namba alafu usipoifuata, mwenzako naye anatakiwa asifuate ile namba.
Ndio. Ndio.
Tuko sawa?
Tupo sawa.
Mwenzako naye anatakiwa asifuate ile namba, wewe unapata.
Ndio.
Lakini wewe ukipata namba usipoifuata ile namba inavyotaka, mwenzako kakosa lakini kafuata namba inavyotaka, anapata yeye.
Ndio. Ndio. Hapo nimekuelewa vizuri.
Tuko sawa? Iko hivyo.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Iko hivyo.
Kama kuna swali napokea.
Mtabiri mkuu, maswali ni mengi sana kwa sababu watu wameshanitumia ujumbe mwingi.
Ndio. Ndio.
Wamenituma bwana, ukienda kwa mtabiri mkuu tuulizie maswala. Ila watu wamependekeza kwamba kuchora. Kwa sababu kuchora bwana ni jambo ambalo linawafahamisha watu kiuharaka zaidi. Kwa sijui hilo swala litakuwaje kutokana na ratiba zako.
Kama nitapata muda tutakwenda kuchora.
Ndio.
Maana hapo hili tatizo ni muda.
Ndio.
Kama nitakuwa nina muda basi baada ya siku kadhaa nitawaambia bwana njooni twende tukachole.
Ndio. Kwa sababu mimi nimekuelewa na kila kitu kimejiweka wazi na kimejieleza, lakini nadhani kuchora inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu watu wanakuwa na wanaelewa, kwa sababu kuna mtu anaweza akapiga mwenyewe mahesabu yake, na pia kuna mwingine akasema bwana mpe hongera sana mtabiri mkuu, kwamba yani anavochora ananipa mpaka mimi elimu kabisa ya kuweza kujua. Kuna watu pia wamezungumzia kuhusiana na hivyo.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Basi sawa.
Ndio.
Kama watu wanapenda kuchora basi tutatafuta siku, Mungu akijali, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Tukiona iko karibu kidogo basi kama nitakuwa na nafasi lakini nitaambia njoo tuende tukachore, basi mtakuja tutakwenda kuchora pale tuwafahamishe zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini uliopita tuliozungumza, utatu huu ni wa kupoteza sasa, maana wabidi uelewe tofauti.
Ndio. Ndio.
Maana utatu huu una sifuri mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu watatu watapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuangalia timu tatu zilizotoka nchi moja zitapoteza kwa timu moja.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kama umesema Chelsea imefungwa na PSG imemfunga Chelsea, imemtoa, ikamtoa na Liverpool.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa tunaangalia je, hawa wana undugu na nani? Kama wana undugu na Arsenal, basi Arsenal naye anaweza kukamilisha ule utatu, anaweza kupoteza.
Ndio. Ndio.
Lakini akifanya hivyo anaweza kupata, lakini iko hivyo kwamba PSG ana nguvu mpaka sasa.
Ndio, ndio. Na swala jingine la mwisho kwamba kuna mtu akauliza bwana, muulizie mtabiri mkuu Afrika kwamba ukiwa unazungumzia matabiri ya kinyumbani huwa unasemaga upendi kuweka wazi kutokana labda mpira ni siri, kuna baadhi ya watu wanaweza akafata hivyo. Kwa nini mpira wa Ulaya umeweka wazi hili swala?
Mpira wa Ulaya tofauti na hapa ndani mzee.
Ndio.
Hapa ujue hatuishi mwezini.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Hapa hatuishi mwezini, tunaishi duniani wote. Hapa sio mwezini mzee, eh?
Ndio.
Na watu wana mihemko. Au sio bana?
Ndio.
Watu wana nini? Wana mihemko.
Miemko.
Kwa hiyo mimi kwanza sipendagi sana kuzungumza habari hizi. Kwa sababu hizi ni biashara za watu mzee.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna watu wameweka pesa zao, au sio bana eh?
Ndio.
Kuna watu ambao wameweka mitaji yao kwenye mambo haya, au sio bana?
Ndio.
Wanategemea watu wabashiri, au sio bana?
Ndio.
Watu wakose wao wapate, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kuharibu biashara za watu.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana siwi mwazi moja kwa moja.
Ndio.
Tuko sawa? Ndio maana siwi mwazi, hata nikisema jambo siwezi kusema moja kwa moja.
Tuko sawa.
Lakini Ulaya nazungumza kwa sababu kule ni nje, au sio bana?
Ndio.
Tofauti na ndani, unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ndio maana hata nilishawahi kusema kwamba mimi mechi za nje naweza kuzungumza kwa uhuru zaidi kuliko mechi za ndani, kwa sababu mechi za ndani zina mihemko.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Lakini mtabiri si pia wanaweza kukutafuta na kuna watu wakaiba hizo mbinu wakaweza au inakuwaje hapo? Kwa sababu umezungumzia Arsenal. Arsenal sana anataka fata hivyo akamfunga PSG pia na pia si pia timu hizo zina miemko vile vile, labda zina shida pia.
Yaani kama ninavyosema, mihemko ya ndani ni tofauti na mihemko ya nje.
Kama huku tu. Ndio.
Umeona? Kwa mfano hapa Tanzania ni wachache wanaofuatilia mashindano ya nje, lakini wengi wanafuatilia mashindano ya ndani.
Ndio.
Na sisi hapa hatuishi mwezini.
Ndio.
Hapa ni duniani mzee, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo watu waweza kufanya chochote, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo nakwepa vitu vingine kuzungumza.
Ndio.
Na ndio maana sisemi mambo mengine, naamua kunyamaza tu. Na ndio maana hata mkija saa nyingine hiyo sisemi.
Ndio. Ndio.
Na nyamaza, au sio bana? Kwa sababu sio kila kitu unaweza ukasema, au sio?
Ndio. Ndio.
Kuna vitu unaweza ukasema na kuna vitu huwezi kusema. Ni siri.
Ndio.
Huwezi kusema kwamba watu watapata shida, huwezi kusema hivyo. Kwa hiyo unanyamaza. Mambo mengine tunanyamaza.
Ndio.
Tuko sawa bwana?
Tuko sawa.
Kuna swali?
Mimi nimeshakuelewa, ila sisi tutakuomba muda, tukipata nafasi tufanye mawasiliano au tutakufanyia mawasiliano ili mradi tuende tukachore, kwa sababu tumeshakuelewa na kila kitu kimejieleza. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye swali, mwenye kutaka ushauri, mwenye kutaka kujua zaidi, anaweza akafanya mawasiliano.
Ndio bwana.
Lakini pia vile vile kuna mtu alisema mwambie bwana mtabiri mkuu, ilo nataka nilijibu kwa wazi.
Ndio.
Kwa mashabiki wako wote ambao wanakufuatilia, ni vyema pia kuandika kwamba nakufuatilia mtabiri mkuu kutoka wapi na nipo sehemu gani.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna baadhi ya watu pia wanapendekeza mada zao Uweze kuzizungumza.
Ndio.
Nadhani hata ushai kusikia bwana, naomba unizungumzie kitu gani? Kwa hiyo pia kwamba mtu akitaka kuguswa zaidi na mada kwamba ukipendelea mtabiri mkuu azungumze kitu gani, unaweza ukamwambia ukamfanyia mawasiliano au ukakomenti hapo, bwana mimi mtabiri mkuu napenda kuzungumzia nyota, kwa sababu kuna mtu anasema bwana mtabiri mkuu mbona kuna nyota fulani uizungumzi?
Ndio, sawa sawa.
Mtabiri mkuu ulishazungumza sana, mtu anashinda tu kuelewa kwamba ulishavizungumza huko nyuma.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kama mtu utapenda mtabiri mkuu aweze kurudia mada au una mada yako au una jambo lolote ambalo ungependa pia mtabiri mkuu alizungumzie, hiyo fursa pia ipo. Ni kuweka kwenye comment, bwana mimi na kutazama mtabiri mkuu kutoka Angola, na kutazama mtabiri mkuu kutoka Nigeria, na kutazama kutoka Zanzibar na sehemu mbalimbali, ama mtabiri mkuu ningekuwa ninaomba uzungumzie mada fulani. Hilo swali nimepewa nije kuwasilisha. Sasa nikaamua ngoja niliseme kwa wote ambao wanakutazama. Kwamba kuna baadhi ya watu wanatamani uzungumze baadhi ya vitu.
Ndio.
Kuna mtu ashaniambia mbona mtabiri mkuu azungumzie madini? Mbona mtabiri, kumbe ushavizungumza sana.
Nimezungumza sana kuhusu habari za madini.
Kwa hiyo ndo hivyo mtabiri mkuu.
Basi hakuna shaka, mimi tuko pamoja.
Ndio. Ndio.
Je, chukueni tu comment au sio bana?
Ndio.
Semeni kama hapo ulipokuja leo umesema bana watu wamecomment sana, wamepiga simu sana, wanasema kwamba uzungumzie jambo hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimelizungumza na mimi ndio kazi yangu hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama watu wanataka kusema bana zungumza jambo fulani, mimi nazungumza, lakini naangalia na mambo ya kuzungumza.
Ndio.
Kuna vitu siwezi kuvizungumza.
Ndio. Sio kila jambo tu.
Sio kila jambo naweza kulizungumza, kuna vitu vingine unanyamaza, viache vitokee tu kwa sababu ndivyo wanavyotaka wahusika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali lipo.
Kwa hapo tumefikia mwisho mtabiri mkuu. Shukrani sana kwa muda wako.
Sawa sawa.
Tutakuja kuchora vizuri, nadhani tutaweza kufafanua kiundani zaidi kwa mifano kabisa ambayo tuna iliyo hai.
Asante sana na nashukuru kunitembelea leo, lakini karibuni tena siku nyingine kwa wakati mwingine, na kama nitapata muda usio bwana, nitaambia njooni twende tukachore sasa ili niwaelekeze kwa namba maalum.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa jamani, tuko pamoja.
Ndio. Tuko pamoja.
Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Asanteni sana, asanteni.